Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa mji umechafuka, hii ni kwa maana kwamba siku ya leo kuna taarifa ambayo ina trendi sana, ni kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Msumbiji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ama watu wengi hupenda kumuita jina la Konde Boy. Ifahamike siku ya leo kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameweza kunaswa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga ni mahasimu wa Simba Sports Club. Tunaona timu hizi zinashindana sana pale zinapokuwa uwanjani, hata nje ya uwanja. Kwa upande mwingine tunakumbuka mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone msimu uliomalizika alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kutangaza dau la kumuuza mchezaji huyo, na taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri iliweza kufanikiwa kuinasa sahihi ya mchezaji Luis Jose Miquissone kwa hela za Kitanzania. Inakadiriwa kuwa mchezaji huyo amesajiliwa kwa bilioni 2.6, fedha nyingi sana hizi ambazo Simba Sports Club wameweza kuzivuna kwa kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Misri cha Al Ahly ya Misri kimeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2021 2022, lakini jina la mchezaji Luis Jose Miquissone halikuweza kuorodheshwa sehemu ya kikosi cha Al Ahly na kuacha watu wakijiuliza ni kwa nini jina lake halikuweza kuwepo sehemu hiyo. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba inavyosemekana kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ametolewa kwa mkopo na moja ya klabu ambayo imeweza kumnasa kwa mkopo ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni taarifa ambayo siku ya leo ina trend sana kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone kunaswa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine ifahamike kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli, kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha bosi wa GSM Galib, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: "Hello engineer, vipi dogo kafika?" Wakiulizana hapo. Bosi anauliza sasa itakuwaje? Wakimaanisha kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Al Ahly ya nchini Misri. Ndio maana bwana Hassan Bumbuli kwa upande wake anauliza engineer anauliziwa vipi mtoto ameweza kufika kambini, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kwa sasa kipo nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Yanga Sports Club kipo nchini Morocco na tunaona kwa upande mwingine kinajiandaa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu wameweza kupangwa na klabu ya soka ya River United kutokea Nigeria, na kwamba watu wengi wameweza kuunganisha tukio hili na kuona kwamba mtu ambaye alimsajili Luis Jose Miquissone katika klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Senzo Mbatha ndiye sasa amehusika katika mchongo mzima wa mchezaji Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kiongozi huyo Senzo Mbatha ni moja ya viongozi wakubwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Inaposemekana kwamba njia alizotumia kumnasa mchezaji huyu kutoka katika klabu ya Mamelodi na kujiunga na klabu ya soka Simba ndiyo hizo hizo ambazo ameweza kuzitumia kumnasa mchezaji huyu kutoka Al Ahly kwa mkopo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna watu wameweza kuunganisha matukio haya mawili na kuona kwamba huenda lolote lile linaweza likatokea, na siku ya Yanga Day, siku ya mwananchi, basi ifahamike Yanga wamepanga kuja na bonge la surprise, na inaposemekana kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone atatangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga, siku ya leo kwa upande wake ameweza kuongelea ishu ya mchezaji Luis Jose Miquissone kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba hamna timu yoyote inayoweza kuvunja mkataba wa mchezaji.
Luis Jose Miquissone katika timu ambayo ameweza kusajiliwa. Bila kusahau ameweza kusema kwamba Luis Jose Miquissone hataweza kuchezea Yanga kwa sababu Yanga si timu kubwa barani Afrika, na ukiangalia ni mchezaji wa kucheza viwango kucheza timu kubwa barani Afrika, kwa sababu ameweza kusema kwamba Yanga haipo katika timu 50 bora barani Afrika. Kwa nini Miquissone achague kuchezea Yanga? Ni story ambayo amekuja nayo afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, lakini pesa ndiyo kila kitu na pesa inaweza kununua kitu chochote katika dunia hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda tukamshuhudia Luis Jose Miquissone akivaa jezi ya njano na kijani msimu ujao, kwa sababu ukiangalia watu wengi wameweza kuunganisha matukio kama tulivyokuambia ni kwamba mtu aliyomleta mchezaji Luis Jose Miquissone katika klabu ya soka ya Simba, Sezo Mbata, ndiye aliyehusika katika mchongo wa mchezaji kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bila kusahau klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kutoa orodha wachezaji ambao watakwenda katika CAF Champions League, jina la Luis Jose Miquissone halipo, na hii ikiunganishwa kwamba huenda mchezaji huyu ni kweli ametolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone kuchezea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.